HENOCK INONGA Baka, bila shaka unaifahamu kauli ambayo ipo hata kwenye vitabu vya dini kuwa kila nafsi itaonja umauti. Wahenga waliwaambia dada zetu kwenye mafunzo yao ya unyagoni kuwa ukimaliza kusonga ugali basi uoshe mwiko. Wahenga hawakumaanisha ugali huu tuujuao mimi na wewe Inonga. Walitumia lugha ya picha kumfunda mwali ili awe hodari akiwa faraghani na mumewe. Wahenga walihitaji dada zetu wawe na ladha isiyochosha kwenye ndoa yao, yani wawe watamu kila siku. Beki wa mpira. Wahenga pia waliketi na kaka zetu na kuwafunda kwenye vibanda vya jando na unyago huko kwenye mila na desturi. Waliwaasa sana kwenye kuupenda mwili wa mwanamke na kuutunza kama tufani iliyoota peke yake mtini. Waweza jiuliza kwa nini na kueleza haya, ewe mwana wa Baka, mzao wa Lubumbashi ya mzee Shekedi. Na kujuza haya kwa kuwa wewe umezishinda mada na elimu za jando na unyago kwenye mila zetu sisi Waswahili. Kisikie, wewe umezileta ladha zote hapa Simba, yaani umekidhi kijandoni na kiunyagoni. Wana Simba wanasikia raha kila ukuonapo uwanjani, si wa kike si wa kiume, raha zote unawapa wewe Inonga. Tangu uzao wako wa ile siku ya Ijumaa ya mwezi Novemba mwaka 1994, dunia ilipokea baraka na maajabu tele kutoka miguuni mwako. Inonga e, keti pembeni ni kueleze mwana yaliyomo moyoni kwa wanasimba wengi ulimwenguni. Wanasimba ni watu welevu sana, wanaelewa kila unachowaambia, pia wanatii kila ambacho wanasikia kutoka kwa viongozi wao. Wana raha sana hawa watu. Siku hizi kila nikipita kwenye vijio vya magazeti pale Makumbusho na Mawasiliano, nasikia shangwe za wanasimba wakitaja jina lako Mwamba. Unajua kwa nini? Kwa sababu unawapa sababu ya kuwasababishia furaha yenye sababu nyingi nyuma yake. Ndiyo, neno sababu limetamkwa mara nyingi hapa eh? Basi wewe ndo sababu Inonga. Upo mara nyingi kwenye kila tukio linalotokea uwanjani. Ni ngumu sana kwa beki kuwa maarufu na staa mkubwa kama ulivyo wewe Inonga. Wapo watu wanaokuita Varane, wengine husema stopa, wengine huimba jina lako kila ulalapo chini na kuunasa mpira kwa miguu yako miwili iliyolala na kuchanua kama banio la jiko lililoshika sufuria ya ugali ile ya moto kwelikweli. Nakumbuka vijijini tena. Inonga we, najua waweza jiuliza na maanisha nini naposema kila nafsi itaonja umauti. Yes, imeandikwa hivyo kwenye vitabu vya dini kwamba kila kilicho hai kitakufa. Najua kuwa mimi na wewe tutakufa, lakini kalamu yangu ya leo ipo kwa ajili ya kukushukuru wewe kwa kuliua zimwi baya kabisa la ulinzi hapo Simba. Kabla ya ujio wako Mwamba, idara ya ulinzi Simba iliruhusu sana magoli yatokanayo na mipira ya juu. Kumbukizi nzuri ni kule Kinshasa, Kongo, walipokula magoli 5-0. Wengi wanasema ukitaka kufahamu magoli matano ni mengi, yageuze kuwa chapati kisha kunywa na supu. Kama ukimaliza wewe ni mwamba. Yes, magoli haya 5-0 yalifungwa dhidi ya AS Vita Club ya huko kwenu Kongo. Magoli mengi yalitokana na mipira ya juu. Sijasahau pia kilichotokea kule Cairo, Misri. Waarabu walitutesa sana wale, walitukosesha raha sisi tulioamua kuishabikia Simba tukidhani ndio uzalendo wenyewe. Ehe, yani ikicheza Simba inawakilisha taifa, basi tukavaa utaifa ili kuhakikisha kwamba tunapata raha na taifa letu, lakini wala haikuwa hivyo. Wale Waarabu walichotufanya hatutasahau kamwe. Beki wa mpira, hongera kwa kazi nzuri uifanyao kila uchwao. Leo hii kila mwanasimba hujivunia wewe, hata wapinzani wanapotambua jina lako basi wanalitaja vizuri. Ehe, wewe unawakabia mpaka wale ambao hawakabwi. Unafanya kile ambacho unatakiwa kukifanya kama beki aliyekuwa na usahihi wa kila jambo analolifanya uwanjani. Sawa, wewe umekuja kuleta umauti kwenye mpira wa juu, yani kila mipira ya juu inayopigwa kwako wewe inakuwa inakufa tu. Ehe, basi umeuleta umauti na umeleta kile ambacho kinatamkwa kama kila nafsi itaonja umauti. Kila mpira wa juu unaokuja utaonja umauti kwenye utosi wako, kwenye kichwa chako, lakini hata kwenye bega, hata kwa kutumia mguu wakati mwingine. Inonga we, asante kwa kazi maridhawa mwamba. Kule Rufiji yupo mwanasimba mmoja anadai kuwa ipo nafasi yako pale Manchester United. Wanataka ukakipiga na Varane OG, yani yule original kabisa, ili wamteme Maguire. Waja wana mambo sana mwaya. Ehe. Lakini sio kama haiwezekani kaka, bado umri unaruhusu, kiwango na ufundi unao, hivyo endelea kusali na kuupiga mwingi, yajayo yanafurahisha Inonga.
Mwisho ni kufikishia salamu za wanasimba baada ya ile dabi ya Kariakoo, yani dabi zote mbili, ile ambayo ulimkaba Mayele na hakufunga, lakini hata hii ya Faisal Toto aliamua matokeo pale CCM Kirumba. Salamu zinasema kwamba vipi, kwani na wewe unamdai? Yaani yeye alisema kwamba mtani bado hatujamalizana na mkaja mkamalizana pale CCM Kirumba, akaonekana mwamba. Vipi, vita yenu itaisha lini? Ndo msimu umeisha, basi mambo yameisha, au tusubiri kuona mengine? Basi tuambie Inonga, una lipi la kuongea mara baada ya mtani kufanya kila alichokifanya CCM Kirumba? Kadhalika na wengine wanataka tu nikupongeze na nikuombe usifikirie kuondoka mapema kwa wanalunyasi. Wengi wana imani na wewe, wanakutamani kila siku wakuone ukiwepo uwanjani. Ehe, nirudie kusema tena, asante kwa kuoleta umauti wa zimwi baya la idara ya ulinzi lililowatafuna Simba kwa muda mrefu. Ishi sana mwamba, wacha mie niendelee na ibada ya kuiombea ligi yetu isiwe dhaifu kama asemavyo Ahmed Ali wa Simba. Ukifika huko kambini, basi we msalimie tu Bwalya, msalimie Chama, msalimie na Air Manula, mwambie kwamba huku wana Simba wanawahusudu sana, lakini usiache kuongea na Kibu Dennis, mwambie kwamba hata tena akipata jeraha aendelee kuipeperusha bendera ya Simba. Hatukuamini kama angeweza kufanya haya anayofanya. Bila shaka kupitia imani yake, juhudi zake pamoja na dua zetu, mambo yanakuwa bulbul kila siku. Mwambie pia Ahmed Ali, sisi Mpenja TV tunamuelewa sana, tunataka interview kila siku, sio yeye tu, hata wengine. Kila la kheri mwamba, kila la kheri Inonga, kila la kheri kwako wewe, Simba Sports Club pamoja na ligi yote ya NBC. Asante. Makala hii imeandikwa na kusoma kwenu nami Alwatan Abdulazeez Kipanduka Kontawa, na ikieditiwa na Asha Kabuga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.